Nafikiri hiyo ni kitu ambayo wasanii, si mimi wa kwanza, ishatokea kwa watu wengi, lakini kikubwa inakuwa ni katika kujipanga. Unajua kuna muda mwingine unataka kukua zaidi ya pale ulipokuwa, so ni lazima unajua mziki sio tu kuimba na kutoa ngoma, kuimba pia ujue strategy yako, unataka kufika wapi, unataka kukua wapi. Nilishapata kolabo kubwa za kimataifa, so nilikuwa nataka kujiona kwamba nawezaje kutengeneza picture kubwa zaidi ya brand yangu ya mziki wangu, na nashukuru Mwenyezi Mungu nishatengeneza strategy za kutosha. So sasa hivi kilichobaki ni kuwapa mashabiki kile ambacho wamekimisi kwa mwaka mzima. So mwaka huu project ziko nyingi sana kali, na sio tu project, hit song kama kawaida. Unajua nikiwa niko kimya, nikirudi ujue lazima tuelewane.
Lakini Alikiz amedokezea hapa kwamba kuna album.
Album ipo, kuna EP na ndugu yangu Vanilla, yeah. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi, na actually tushajipanga, nyimbo tayari tuliimaliza toka last year ya hiyo EP yenyewe. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika nini za mwisho tu kujua jinsi gani tuna release basi, lakini kila kitu kiko tayari, yeah.
Lakini mbali na hapo, unajua moja kati ya lebo ambayo watu ukipita huko wanaisema ni Kings Music, au sio bana? Wanaisema sana kutokana na kwamba labda wasanii wake hawatoi ngoma mara kwa mara kama lebo zingine ambavyo tunazishuhudia. Mkikutana na misemo kama hii, kwenu nyinyi wasanii inawajengea kitu gani?
Of course inajenga picture tofauti, lakini mwisho wa siku ni strategy za msanii kukua, kwa sababu mimi nachoamini ni msanii mwenyewe kukua. Ukitaka kuwa mkubwa ni wewe mwenyewe, sio management inaweza kuparticipate kwa asilimia kadhaa. Kuna management ziko hivyo zinaweza kumtengeneza msanii kila kitu juu yao, lakini kuna management zinaacha msanii mwenyewe ndo awe front, apambane, aende hivi aende kule. Sasa kama nilivyokuambia, mimi nilishafika level, sio msanii tena wa kwanza, nilikuwa tayari nishafika level kwamba na hit sasa kadhaa, umeona, nishajipata, nishapata experience kadhaa ya kutosha, so ilibidi nijitengeneze tena katika vitu vingine ili niwe mkubwa zaidi, sio tu kwenye kuachia nyimbo, umeona, lakini mambo mengine, shows hizi, unapataje show kubwa nini, yani hivyo kujitanua zaidi, kutengeneza connection kubwa zaidi ya mziki wako. So binafsi ndo kama hivyo tulivyosema, kama nilivyokuambia before, nimeshatengeneza platform yangu vizuri, brand yangu vizuri. Mwaka huu najiamini na mawe makali hapo ndani, kwa hiyo yani sina wasiwasi wowote kaka. Yeah.
Lakini pia kuna kingine ambacho mashabiki pia wanakisema ni kuhusiana na CEO mwenyewe Kings, au sio bana? Kwa jinsi maneno ya watu wanavyosema kwamba hatoi support ile kubwa sana kwa wasanii wake. Ukiwa kama msanii kutoka Kings, ni kweli?
Sidhani, kwa sababu ingekuwa hivyo hata hapa tusingekuwepo. Hii si media yake. Yeah, tuko hapa tunafanya nini kama yeye alikuwa hawezi kufanya promotion juu yetu, hawezi kutusupport? So umeona support aliopewa Vanilla kwenye project yake, umeona ukubwa wa project ilivyotoka, na bado mtaona video. So mi binafsi naona na play nafasi yake, lakini ni changamoto tu za hapa na pale, kwa sababu yeye ni binadamu pia, hawezi kufit kwenye kila kitu 100%. Ana majukumu mengine, ana familia, ana vision, umeona, na yeye mwenyewe pia ni msanii, inabidi ajikuze. So kuna vitu vingi sometimes huwezi kumlaumu kwenye kila kitu, you have to appreciate kile alichokifanya. Kwa alafu vingine wewe unaweza kufanya au ukajaribu kutafuta nafasi na wengine ukawashirikisha mkafanya. So I think kwa nafasi yake ana participate vizuri sana, yeah.
Vanilla anaua sana. Kila siku anatoa ngoma. Hii haiwatishi ukiwa kama memba wa Kings?
Mimi hainitishi kakaangu, kwa sababu naamini katika kila mtu nafasi yake, naamini katika nafasi. So mimi siwezi kuwa Vanilla na Vanilla hawezi kuwa mimi. So why ni muogope Vanilla? I believe kwenye kipaji changu, naamini katika uwezo wangu. Inaweza nikawa sifanyi, lakini I believe nikifanya nafanya kitu, umeelewa? So hata I believe kwenye upande wake pia yuko hivyo hivyo the same anavyoview vitu. So mimi kwa upande mimi nishatoa ngoma nyingi actually, umeona? Siwezi kusema eti kwa sababu Vanilla anatoa ngoma na mimi nianze kushindana, itakuwa ni utoto actually, na mangoma mengine ashafanya hadi vizuri, umeona? So I don't need hiyo competition. The only thing I need ni kujiona nafika wapi, kujiona na kuwa mkubwa kiasi gani. Yeah.
Lakini kuna kauli moja inasema hivi, ili ngoma iwe hit, mstari wa kwanza ama wa pili uwe mkali. Kwako wewe, ili ngoma iwe hit unazingatia nini?
Mimi ngoma iwe hiti, kuna hiyo mistari ni, lakini mi naamini kwenye mwanzo unavyoanza, katikati na mwisho. Yaani mziki unavyofungua, ukianza kufungua vibaya tayari hiyo sio ngoma kali, hata katikati ikiwa kali lazima. Mi kama mwandishi pia kwa upande mwingine nakwambia bwana, mwanzoni ianze vizuri ili imchukue mtu kumpeleka katikati. Lakini kama mtu anajikuta tu yuko katikati ajue ametokea wapi, hiyo kazi inakuwa ngumu. So I believe kwenye mwanzo na katikati na mwisho pia inavyomalizia, kwa sababu unaweza pia kutoka mwanzo mpaka kati hujawa convince watu, lakini mwisho wa siku mwishoni ukawa umetengeneza kitu kizuri na watu waka vibe na wakaupenda mwimbo mzima, kwa sababu hawezi kucheza tu mwishoni, ataanza kucheza from the beginning mpaka mwisho. Mwisho wa siku ameupenda wimbo mzima. Yeah.
Kwenye tuzo za Trace Awards ambazo zinatarajiwa kufanyika Zanzibar kule tarehe 24 mpaka tarehe 26, kuna kipengele cha Best Upcoming Artist. Na kwenye kile kipengele tukiangalia vizuri, tuna msanii kutokea hapa Tanzania Abigail Chams na akichuana na wasanii wengine kama kina Sabrina kutokea Cameroon, au sio bana? Ukiwa kama TOMMY FLAVOUR. Yeah. Mipango yako ipoje kuhakikisha kwamba unaingia kwenye vipengele kama hivi vikubwa vikubwa vya tuzo barani Afrika?
For sure hiyo ni kazi yangu, lakini ni kazi pia ya management, kwa sababu msanii huwezi kujipush kwenye kila kitu. Kuna baadhi ya vitu vingine lazima ushirikiane na management. Kwa hiyo I think management yangu ina mkono mrefu na inaweza kufanya vitu vingi, so it's just matter of right time, najua. Kwa hiyo this is right time, nitatoa kazi nyingi, watu wataziona, zitafanya vizuri inshallah. Lakini baada ya hapo sasa, hata ukisema kwamba okay, Ali, I need this sehemu fulani, can you do something? Naweza namhitaji mtu fulani, Mjaiva akanisaidia, au naweza kumcheki Mario au yeyote yule. So hata Dully Sykes naweza kumuomba kwa experience yake, bwana, kuna jambo fulani nataka unisaidie hivi, nafanyaje na nini. Kwa hiyo tuko hivyo katika kutegemeana, umeona. So ulikuwa umeulizia kwenye upande yeah.
wa mabifi kwamba
So mnaona bifu haito work out, ina work out kwenye kelele, kwenye kutrend, umeelewa? Lakini katika kushirikiana nafikiri we need that, yani we need ile kushirikiana ili tufike mbali. Tumeitumia hiyo njia ya mabifu for a long time, yani muda mrefu sana, afu haijatusaidia game yetu kufika kokote. Inasaidia somehow, lakini kindani, sio kinje, kwa sababu sasa itafika muda tunahitaji kutoka nje. Ndio kama nilivyokuambia Jaiva, nampigia wewe Jaiva, ulifanya vizuri, kutana na Davido na kwaje, mimi nataka kufanya naye kitu au msanii wake. Vitu ndio vinaenda kama hivyo. Hata wao wenyewe wa Nigeria wanasapotiana hivyo hivyo, ndio tunaona wanaitana kwenye mashow manini. Lazima ni kuna hivyo vitu vinaweza vikatokea ndani. Tuliona pia Buju na Benson, I mean Benson na nani yule na Ruger walikuwa na bifu, lakini end of the day ilikuwa ku make attention, then tumeona project ya pamoja wametoa. So ile ndo mwisho wa siku inatakiwa iwe vile. Yeah.
Tommy, unaamini kwenye kiki?
Of course naamini kwenye kiki inaweza kukusaidia, lakini si strategy nzuri sana kama huiwezi. Inaweza ikakufelisha kama si kitu chako. Kwa hiyo kuna watu ambao wako vizuri kwenye hivyo vitu, wanaweza kufanya na isiwadhuru na ikafika mbali, lakini kuna watu sio lifestyle yao, alafu kuna watu wanapendwa kutokana wao sio lifestyle yao, na kuna watu wanapendwa. Kwa mfano kama mimi ukiniuliza labda let's say Gigy Money, I love her the way anavyofanya vitu vyake, umeona Mnyamwezi ana noma nini. And muda wote tumeona anafanyaga matukio na nini na nini, umenielewa? Ni mtu wa matukio na nini hapa na pale, lakini anaweza ile kitu. Mimi nisingeweza kuwa vile, na yeye pia labda asingeweza kuwa kama mimi hivi the way ninavyo handle vitu. So kila mtu ana engo yake ambayo anaona mimi nikifanya hii naondoka, umenielewa? And na so mimi tu ambaye sifanyi, kuna wasanii, kuna Wizkid afanyi kiki, lakini muziki wake unafika mbali na ni msanii mkuu. Ni kujiamini tu kwamba okay, mimi sifanye kitu fulani and I'm still doing something good na watu wanakielewa kitu wanakipokea.
So ni kujiamini, so lazima kwamba kwa sababu fulani alifanya kiki akaenda na mimi itabidi nifanye hivi na hivi na hiyo inaweza ikawa pia ni kasumba wasanii wengi wa Tanzania wana hiyo mentality kwamba fulani akifanya kiki na mimi inabidi nifanye kiki ili niende. No, you can do opposite, lakini unaweza kufanya pia in a way. Kwa mfano kama hapa tujafanya kiki, si ndio?
Yeah, sure.
Yeah, lakini kitu kimeenda mjini.
Ndio.
So vitu kama hivyo yani, yeah.
Kimalizia malizia kwa bosi wako Alikiba.
Yeah.
Ungetamani afanye kazi na A-list yupi hapa nchini ukimtoa Marioo?
A-list wote. A-list wote, yani wote ambao yeye unajua kufanya collab pia ni swala la msanii mwenyewe natoka moyoni, anavyo feel muziki wa mtu, anavyo you know. Kwa hiyo binafsi naona I mean, akifanya kazi na Diamond, akifanya kazi na Nature, as long as yani amkubali na wanaweza kufanya kitu poa, I think inakuwa kitu noma.
Katika kolabo ambazo umezifanya, ipi ni kolabo yako kali ambayo wewe una appreciate ukisema ah, bwana hii kolabo hii, ah, hii ngoma kali sana?
Da, bwana, yani project zangu mimi zote nazikubali, na project ambazo hazijatoka hizo ni noma.
Noma.
Yani ni noma, sio nikwambie vipi, ni noma, lakini sasa siwezi kuzielezea kwa sababu bado hazijatoka, ila ni project noma sana, na hata hizi ambazo zimetoka ni noma, ndio maana zimefanya vizuri na zimenifikisha mbali. Kwa hiyo huku imefanya vizuri, Nakuja imefanya vizuri, Mukwana imefanya vizuri, naona zote zimenifikisha mbali.
Au huku
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hii ndo noma zaidi. As long as mashabiki wananielewa, umenielewa, wananipenda kwenye vile kitu ambacho nakifanya, na mwisho wa siku ni kitu changu. So I'm grateful na I'm happy kuona wana enjoy ninachokifanya. Lakini kusema ukweli sitaki kuongea sana, nilikuwa nayo ndani huko nahisi ndo noma sana.
Tuchagizie chagizie kidogo, yupi umemshirikisha mkubwa eh?
Kaka, ukizisikia hiyo unasema huu Tommy ama you know?
Ndio.
So tusubiri tu, sina mambo mengi.
Lakini kuna watu wa maana.
Kaka, kule juu. Yaani watu wanaotoka hapo wanaenda kule.
Marioo tiki.
Huyo okay, huyo ni kwambia huyo wa kwanza.
Harmonize tiki.
Ah.
Ah, Tommy, tumalizie na mstari wa Najikubali.
Usitake nimalize sasa. Yeah.
Tumalizie na mstari ule. Watu waamini kwamba umepiga verse mule.
Hawaniwezi, hawaniwezi misolevo zao. Ukiwaona watoto wa mjini la itikadi zao. Wazee wa kukunja, wazee wa kama nini? Hey. Wanaamini ndumba zaidi alowaumba ama kweli. DJ walete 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 Mangunda wa shamba tu wamejezana kibao kibao, walete wa shamba tu wanaongeza maneno si tuna noma sana.
Noma sana. Noma sana bwana, shukrani sana.
Yeah, noma sana, itabidi ufuatilie. Noma.
Shukrani sana. Lakini umesema kwenye mstari wako umesema wanaamini ndumba.
Yes sir.
Wewe unaamini hizo mambo?
Ndumba ipo bro.
Unaamini?
Issue hivi, unaweza ukaamini afu kwa ufuatilii.
Ndio.
Ndumba ipo na watu wanafanya sana, lakini sasa mimi pia ni mtu ambaye niko spiritual sana, nafuatilia sana hiyo huo ulimwengu wa spiritual, so I understand hivyo vitu vipo na watu wanaweza kufanya chochote duniani hapa, but end of the day ni wewe kuchoose kwamba I need kupitia njia hii au kupitia njia hii.
Ndio.
So binafsi naona wapo watu wanafanya hivyo, but mimi sio mmoja wao.
Ushawahi kufanya au kufanyia?
Hapana, kusema kweli siwezi kufanya.
Kufanyiwa?
Sijui pia, sababu sifuatilii yani.
Kukutana nazo?
Asifuatilii yani, inaweza kuwa pia nishafanyiwa au but I don't care, sifuatilii pia.
Lakini si umejikinga
Yani kujikinga na nini? Ndio hicho.
na dua?
Sasa kujikinga au kufanya nini? Kila mwanadamu anakingwa, unajua kila mwanadamu analindwa. Ni wewe mwenyewe sasa kuamua kwamba najiprotect vipi ni spiritual world, umeelewa kwamba katika ulimwengu huu wa kispiritual mimi najiamini vipi, kwa sababu kuna mwingine unajua, ushai kuona kuna mtu hajai kwenda kwa mganga, hajai kufanya nini, anafanya tu anaenda zake tu kanisani, lakini umrogi, you know, huwezi kufanya kwa sababu imani yake ndani ni kubwa.
Ndio. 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 Yeah.
So this is how I am, yani mimi naamini, najiamini zaidi ndani, yani I don't care mtu anafanya nini, naamini katika hivyo vitu vipo, lakini Siamini sana kwamba vinaweza kunifika au kufanya nini yani.
Bana, shukrani sana kwa airtime.
Bless up, my G, my G.
Bless, blessings.
Bless up, bless up.